Ukiangalia katika uhalisia, serikali ya awamu ya tano hii, serikali ya kasi na viwango, hakuna rais ambaye ana sifa kuu duniani ya kufanya mambo magumu na mazito kama Rais John Joseph Pombe Magufuli. Mmeweza kuona ni rais pekee duniani ambaye amepigana vita ya madawa ya kulevya akashinda. Ni rais pekee duniani ambaye amepigana vita dhidi ya pembe za ndovu akashinda. Ni rais pekee duniani ambaye amepigana dhidi ya rushwa na kutengeneza mahakama ya mafisadi akafanikiwa. Ni rais pekee ambaye hakuonei haya wala hakuonei wala hakupendelei, ila anasimama kwenye haki na anahamasisha hata kwenye mihimili yote mikuu ya dola, kwa maana ya serikali, bunge na mahakama, kujielekeza muda wote katika kutenda haki, kwani anaamini katika kuwasimamia wanyonge na kutenda haki kwa wanyonge. Hivyo mimi ni rai yangu tuendelee kumwombea Rais John Joseph Pombe Magufuli, tuendelee kumwombea makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumwombea waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wote walio chini yao, ili kuweza kuhakikisha kupitia kwao utatu huu mtakatifu utatuvusha sisi kama taifa kuweza kufikia uchumi mkubwa kabisa. Mnaweza kuona China. China ni nchi ambayo ina population kubwa duniani ya watu zaidi ya bilioni 1.3, lakini hakuna maandamano ya kisiasa, hakuna vijembe vya kisiasa, hakuna mambo ya kipuuzi kama ambayo wakati mwingine kuna watu baadhi wanataka kutupotosha taifa letu na kutuharibia amani. Wao wameendelea kuamini katika wale watu ambao wana uzalendo wa kweli waongoze taifa lao. Hata sisi tuna imani kubwa sana na utatu huu mtakatifu unaoongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli, Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu, pamoja na viongozi wengine wote ambao wanaanguka kwenye ofisi hizo, mihimili yote ya bunge, serikali na mahakama chini ya Spika Job Ndugai, kwa mahakama kule chini ya Jaji Mkuu. Mambo yanaenda vizuri na tuendelee kutia shime kuweza kuwahamasisha viongozi hawa tunavyoombea ili taifa letu liweze kupata maendeleo endelevu. Sio wakati sasa wa kupigana vijembe, sio wakati wa kuleta fitna za kisiasa, si wakati wa kuanza kujadili mambo ambayo hayana tija kwa taifa letu. Tuungane kwa pamoja, tupambane na ujinga, umaskini na maradhi ili tuweze kuhakikisha taifa letu tunalifikisha katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda kama Rais John Joseph Pombe Magufuli ambavyo amekusudia.